Serikali imejenga mradi mkubwa wa maji wenye uwezo wa kuhudumia kata mbili za Mnavira na Chikolopola mkoani Lindi ili kunusuru wananchi wa maeneo hayo waliokuwa wakishambuliwa na mamba wakati wakitafuta huduma ya maji katika mto Ruvuma.
Madhara ya mamba kijiji chetu kilikuwa ni makubwa sana. Watu kwa siku walikuwa nakufa 5, 10, na mpaka mradi huu unakomea na mimi unaanzia watu kama 70, 80 wamefariki.
Kwa kweli sisi na mamba mtoni tulikuwa tunaathirika baba, sio masiala. Tumekosa watoto, tumekosa vijana, tumekosa akina mama. Yaani ukienda kule kwenda kuchota maji utakuta wanakudaka, wanakuchukua, wakikutafuta haupatikani. Naona mimi mwenyewe ninayeongea mume wangu ameuma mara mbili na mamba, lakini kwa kumwokoa watu. Kwa kweli mamba walikuwa wanatuathiri sana, mpaka tukaomba serikali kwamba ije iwawinde mamba.
Kwa sasa mradi umefikia asilimia 85 ya utekelezaji na upo kwenye majaribio na umeanza kutoa huduma ya maji kwa wananchi. Mkandarasi bado anaendelea na kazi za umaliziaji wa mradi. Mradi unategemea kukamilika mwezi Septemba mwaka 2019. Halmashauri kwa kutekeleza sera ya maji inayotaka kuunda jumuiya za watumia maji katika maeneo yote yaliyojengwa miundombinu ya maji imeshaunda jumuiya ya maji ambayo ina wajumbe kutoka maeneo yanayonufaika na mradi huu.